Naleta salamu zangu za upendo jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni tena. Niko na tumaini la kwamba tumekuwa na Easter yenye baraka kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo. Tuko na kila sababu ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Nataka kuimba chorus moja inasema maombi hufanya kazi, na tutaendelea. Maombi hufanya kazi, maombi hufanya kazi, maombi huleta amani, maombi huleta amani, tuimbe, maombi huleta baraka, maombi huleta baraka, maombi hufanya kazi, maombi hufanya kazi. Pamoja nami kitabu ni hicho cha Yakobo. Yakobo ni kifungu cha 5 mstari huo wa 16. James chapter 5 verses 16. Biblia inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bi yake inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Wacheni tukapate kuomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema ni asante kwa ajili ya jioni ya leo, ambao ni jioni ambayo ingine umetubariki ili tukawe hai mfalme na tukanene ukuu wako. Nena nasi kupitia kwa neno lako ambalo liko mbele zetu wakati kama huu. Tubariki na tuonekanie, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Nitumie Mwenyezi Mungu kama chombo chako, ni kwa ajili ya kanisa yako na ni kwa ajili ya watu wako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Katika mstari ambao tumesoma katika hicho kifungu cha 5, ni maneno ambayo yalinenwa na mtumishi wa Mungu Yakobo, na Yakobo ananena juu ya maombi, juu ya nguvu zinazoonekana kwa maombi. Unajua, maombi si mfano tu, bali ni nguvu. Maombi yanayo nguvu, na ndio maana nimetangulia kuimba hii chorus inasema maombi hufanya kazi, kumaanisha kwamba maombi iko na nguvu. Maombi inafanya mambo ambayo, ama maombi si kitu ya kawaida. Maombi ni kumaanisha kwamba ni mawasiliano yetu na Mungu, ni mawasiliano ya Wakristo na Mungu. Kwa hivyo panapo maombi mambo hubadilika, panapo maombi mambo yanakuwa sio vile yalivyokuwa. Kwa hivyo wapendwa kanisa la Mungu, jioni ya leo nataka kuongea juu ya nguvu ya maombi. Kunazo nguvu katika maombi. Kunazo nguvu katika maombi. Labda kwa wakati mwingi unaweza omba na ukae kwa muda maombi yako hayajajibiwa. Nataka kukuahidi ya kwamba endelea na kusubiri, endelea na kungojea huyu Mungu, maana yale maombi unayoomba kwa wakati wake Mungu ataenda kutenda. Kila wakati unapopiga magoti, nataka kukuambia kwamba tunapopiga magoti tumuombe Mungu, mbingu zinafunguka. Jioni ya leo nataka kunena mambo machache juu ya nguvu ya maombi. Na jambo la kwamba ni kwamba maombi huleta amani. Kwa kweli, wakati unapokuwa uko na mambo ambayo yamekupata, wakati ambao uko na shida ambazo zinasumbua moyo wako, unapata ya kwamba hauna amani. Lakini wakati unapochukua hatua ya kuomba, Biblia inatukumbusha ya kwamba maombi huleta amani. Unaposoma kitabu cha Wafilipi kifungu cha 4, mstari huo wa 6 mpaka wa 7, utaona ya kwamba maombi ni msingi wetu. Maombi ni hata ni maisha yanayotikisa na utabaki na amani. Utatikizwa na mambo ambayo yatakuja katika maisha yako, lakini jambo ni kwamba lazima maombi yalete amani. Unapoomba katika magumu unayopitia, tunapoomba katika changamoto tunazopitia, nataka kukuahidi ya kwamba mpendwa msikilizaji, jioni ya leo maombi yanafanya kazi, maombi yanaleta amani. Biblia inasema aje huo mstari wa 6 na wa 7 kifungu cha 4 inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote ikawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu. Wapendwa kanisa la Bwana, jioni ya leo nataka kuambia kwamba kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi, na hizo nguvu zinaleta amani. Wakati tunapoomba, wakati tulikuwa tunasumbuka, wakati tulikuwa hatuna tumaini, ili wakati tunapoomba, Biblia inatukumbusha ya kwamba maombi huleta amani. Maombi huleta amani. Nataka kukwambia kwamba labda uko katika hali ambayo haifai, uko katika hali ambayo ni ya kilio, uko katika hali ambayo ni ya kuteseka. Nakwambia kwamba enda kwa magoti, muombe huyu Mungu. Amini ya kwamba hii maombi italeta amani. Hii maombi wakati tunapoomba, unasikia ni kama ulikuwa umebeba mzigo na ule mzigo umetolewa katika maisha yako, ule mzigo umepata kupumzishwa. Kwa hivyo kanisa la Bwana, jioni ya leo, maombi ni kitu cha maana kwa maisha ya Mkristo. Maombi ni ufunguo ambao unafungua baraka zetu, ni ufunguo ambao unaleta amani katika maisha yetu. Maombi huleta amani, huleta amani. Watu wengi waliomba na amani ikaonekana katika maisha yao. Ann aliomba na Biblia inasema ya kwamba wakati alipoomba amani ikaonekana katika maisha yake, maana alipoomba alisikia kwamba ule mzigo mzito alikuwa ameubeba wa kuombea mtoto, Mungu amepata kumpumzisha. Wacha Bwana akupumzishe, wacha ukaombe ili na mimi nikaombe ili Bwana alete amani katika maisha yetu, ama amani ikaonekane kupitia maombi. Jambo la pili ni kwamba maombi hufungua milango na kuvunja minyororo. Maombi hufungua milango na kuvunja minyororo. Kuna minyororo mingine kama minyororo ya kuwa uko na hofu, unashindwa na mambo ambayo mambo yako ya labda yamechelewa, ama mambo umechelewa katika maisha. Na Biblia inatukumbusha ya kwamba wakati Paulo na Sila walipotupwa gerezani, Biblia inasema wakiwa mahali pale chapter 16 of Acts verse 25 and 26, unapata kuona mahali pale walipotupwa gerezani, mahali pale walienda wakaomba, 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 na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa katika hali ya kuomba na kumsifu Mungu, Biblia inasema minyororo ilifunguka, wakawa huru. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba tunapoomba tunakuwa huru. Tunapoomba minyororo ambayo shetani ametufunga tunakuwa huru. Minyororo haijalishi ni gani ambayo imekufunga, haijalishi ni minyororo gani ambayo imekuzuilia. Wakati tunapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, Biblia inatukumbusha ya kwamba hiyo minyororo yote itaenda ivunjike. Ni nini kinachokufunga siku ya leo? Ni nini kinachofunga leo maombi yako yasiweze kuvunjika? Nataka kukwambia kwamba Mkristo asiyeomba ana nguvu kamwe. Mkristo ambaye aombi ana nguvu kamwe. Mkristo anayeomba ana ushindi. Mkristo asiyeomba ana nguvu kamwe. Lakini ule Mkristo anayeomba ana ushindi na minyororo imevunjika. Kuna huyu kijana katika kijiji kimoja. Huyu kijana inasemekana ya kwamba watu walikaa sana bila mvua na wakangojea mvua, wakangojea mvua, na wakaamua siku moja waende mahali, wakutane mahali ili wapate kuomba ni kwa ajili ya mvua. Na huyu kijana alikuwa mrefu sana, sababu yeye alikuwa anajua ya kwamba wakati tutaomba, hata kama ni minyororo gani imefunga mvua itaenda kuvunjika na mvua itanyesha. Huyu kijana akakuwa mjanja na akabeba mwavuli, na wale wengine hawakubeba. Kwa hivyo kijana akaulizwa, ni kwa nini umebeba mwavuli? Akasema, kwa sababu mimi naamini Mungu atajibu maombi, na najua ya kwamba hii minyororo imefunga mvua isinyeshe itaenda kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu kijana akawa mfano mwema ya kwamba tunapoomba tujue ya kwamba tukue tunaamini ya kwamba huyu Mungu ataenda kuharibu chochote ambacho kimezuilia baraka zetu. Huyu kijana akajua kwamba sisi tukiomba hii mvua ama mvua itaenda kunyesha. Kwa hivyo wengine kama watakuwa na mwavuli, mimi niko na mwavuli wa kujikinga juu najua kwamba minyororo yote itaenda kuvunjika na mvua itaenda kunyesha. Kanisa la Bwana, sijui Unaweza kuwa na imani kama huyu kijana. Unaweza simama na kusema ya kwamba mimi hata kama nimeomba, najua ya kwamba hii minyororo itaenda kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Anza maisha yako na maombi. Tunaanze maisha yetu na maombi. Wakati tunapoamka asubuhi tunaomba, mchana tunaomba, jioni tunaomba. Na Biblia inatuambia kwamba maombi ni kila dakika, maombi ni kila wakati, sio ati kuna specific time ya kuomba. Maombi tunapaswa kuomba kila wakati ili tuone baraka za Mungu. Usingoje shida, ama mimi nisingoje shida. Wakati nimepatwa na shida ndio ule wakati nasema sababu niko na shida wacha niombe. Hapana, maombi hata wakati hauna shida na hata wakati sina shida, tunapaswa kuomba. Tuishi maisha ya maombi, tuishi maisha ambayo ni ya kumuomba huyu Mungu. Na nataka kuahidi ya kwamba huyu Mungu wetu ataenda kutubariki, huyu Mungu wetu ataenda kutupanulia. Ni wengi waliomba katika neno lake, na Biblia inasema ya kwamba waliona ushindi. Ni wengi walikaa katika maisha ya kuomba, na ni kwa kweli ya kwamba hawajaitahirika kamwe. Wameona ukuu wa Mungu, wameona baraka za Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tumejifunza nguvu za maombi, na tukaona ya kwamba maombi huleta amani, tukaona maombi hufungua milango. Maombi huleta amani. Na jambo la tatu tukaona maombi hufungua milango ambayo imevunjika ama minyororo, huvunja minyororo. Bwana akatubariki, wacha Bwana akatuonekanie jioni ya leo, na wacha neema yake ikatutoshe. Tuombeni. Baba, tufundishe kuomba, tupatie imani ya kuamini nguvu ya maombi. Fungua milango iliyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Vunja minyororo ambayo imevunjwa, na zaidi utupe ushindi kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu, neno lako tupatie, umenena nasi ili tukapate kukuomba Mwenyezi Mungu, na tunapoomba kunazo nguvu katika maombi Mwenyezi Mungu. Ni kwa kweli tuko na mifano mingi ya watu ambao walisimama katika maombi Mwenyezi Mungu, na kwa kweli nguvu zilionekana kupitia maombi. Mfalme, Mkristo ambaye aombi Mwenyezi Mungu ana ushindi, lakini yeyote anayeomba na anayekuamini Mwenyezi Mungu, wewe mfalme unamtia nguvu na umpatia ushindi. Tupatie ushindi kwa kupitia maombi Mwenyezi Mungu. Maombi tumeomba Mwenyezi Mungu, na hata wengine huenda hata wamekata tamaa kwa sababu wameomba kwa muda mrefu na maombi yao haijajibiwa. Wakati kama huu Mwenyezi Mungu wa jioni, wacha ukawakumbushe ya kwamba wewe bado unaendelea na kutengeneza kila jambo mfalme, unaendelea na kuandaa mambo makubwa kupitia maombi ambayo waliomba Mwenyezi Mungu. Tutie nguvu, tuonekanie, na ni katika jina la Yesu Kristo mfalme tunaomba na kuamini. Amen. Na Bwana awabariki, na jioni ya leo wacha mkaone Bwana akitenda makuu. Tuombe, omba, omba, na mimi niombe. Neema ya Bwana itakuwa pamoja nasi. Amen.